Idi Rashidi. Nilikuwepo hapa, mimi ni dereva wa lori, nimekuja kupakia moram. Kwa hiyo baada ya kutega gari hapo kama dakika kama nusu saa hivi ndio ikatokea kuanguka kwa ngema. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko mbali kidogo na gari, ila nilikuwa naona. Kwa hiyo nikakimbilia kuangalia, nikakuta wawili wamekimbia, nikapishana nao hapo kuangalia wale wengine kwamba wamefukiwa kiasi gani. Kakuta ngema iko nyingi, ni kubwa. Kwa hiyo nikakosa msaada, ikabidi nianze kupiga simu ofisi yani hapo na hao wachimbaji wengine ndio wakaja hapa na masururu kwa ajili ya kuamua waliofukiwa.
Ni wangapi ambao
Waliofukiwa ni watatu, ambaye wawili ni wapakiaji, mmoja mchimbaji.
Hello Ningo ni diwani wa kata hii ya Kisongo. Hivyo kwanza niwashukuru sana, nimshukuru mkuu wa mkoa pamoja na msafara wake. Kazi yetu kubwa sasa ni kushirikiana na vijana hawa kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari kama mkuu wa mkoa alivyoelezea. Wakati tunamsubiria wataalamu wa madini ambao naamini kwamba by kesho wanaweza wakaja, tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba usalama unaendelea katika kata hii kwenye machimbo haya.
Labda katika eneo hili kumeshawahi kutokea tena ajali kama hii?
Kipindi cha nyuma ilishatokea, na baada ya kutokea yale kuna tahadhari ambayo walifunga ambao vijana sasa hivi hawaingii mpaka hadi sasa hivi.
Dharura ambazo nimesema tutazichukua ni hizi za kuwatuma maafisa madini kupita katika kila machimbo, ili katika kikao ambacho tutakifanya wiki hii cha kamati ya usalama ya mkoa walete mapendekezo ambayo sasa tutayatoa kwa ajili ya machimbo yote yaliyoko ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Hiyo ndio hatua za dharura tutakazozichukua. Tuchukue hatua za dharura zenye utaalamu ndani yake. Unapochukua hatua lazima uwe na mbadala wa kile ambacho kimetokea, si ndio ndugu zangu? Hapa mko zaidi ya watu wangapi? 500. Zaidi ya 500. Tukasema tunayafunga sasa hivi, hali itakuwaje? Lakini dharura ni kuwaleta watu wa madini mapema, hata kesho waje, alafu watoe ushauri wao wa kitaalamu. Lakini dharura ambayo nyingine nasisitiza ni nyinyi kufanya kazi hizi mkiwa mnachukua tahadhari.